Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lahu shukran shukra wa astaghfiruhu istighfaran la yanqati. Amma ba'du, Faida za mwezi mtukufu wa Shaaban, na hii ni faida ya nne. Lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu shahraini mutatabi'aini illa Shaabana wa Ramadana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifunga miezi miwili mfululizo isipokuwa mwezi wa Shaaban na Ramadhan. Fakana yasumu akthara Shaaban wa yasiluhu bi Ramadhan, alikuwa anafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban na anaunganisha na mwezi wa Ramadhan, kama qalat ummul mu'minina Ummu Salama, kama alivyosema mama waumini Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa Sha'bana wa Ramadana, sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga miezi miwili mfululizo isipokuwa mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan. Yote hii ni kuonyesha kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu tunatakiwa tujishughulishe na ibada ndani ya mwezi huu na tusiusahau kama walivyousahau watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufunga katika mwezi wa Shaaban na kufanya matendo.